Kitu na box, maana yake si unajua kitu na box unapokuwa na mwanamke, maana yake kitu na box tukashimu kama kitu na mimba yani. Kwa ukipata usichelewe, kitu na box mimba. Kwa hiyo mlio na wake huko nyumbani, kitu na box inaweza kuwafaa sana.
Tuangalie na uzazi wa mpango ndugu yangu. Ukizalisha zalisha sana una hela za kutunza itakuwa shughuli.
Ndio bana, nazungumzia wanawake waliooa.
Itakuwa shughuli. Sasa DJ XYZ tunagonga hii track au vipi? DJ XYZ kwenye 1 na 2 yuko ready. Kitu na box hapa.
Hii ni Storm FM. Hii ni Storm FM.
Sun Q the best, Kid Boy Media, Baby Badesti Kanamba, I swear you the only one. Kwa bedi najiona mshamba, kabisa sitaki tuachane. Mtoto rivo cute kivuruge, wanaramba chini wakuvute, kwa vile unavonipa na pagawa, napitisha kwa ulimi unanogewa, uronipa mateka ni wewe, hakuna mwingine zaidi yako. Hivyo baby nakuomba unielewe, nimekwama foreni ya moyo wako. Ujue kwako sina kasiri, kila kitu naweka wazi, epukana na matapeli wasojua thamani ya penzi. Ujue kwako sina kasiri, kila kitu naweka wazi, epukana na matapeli wasojua thamani ya penzi.
Uwe nipe vya chini chini, utamu umeshanikorea.
Kitu na box.
Niamwage madini dini, shamba lipate mbolea.
Kitu na box.
Na midadi ya jini jini, uno linanitetea.
Kitu na box.
Vichekesho vya bini bini, Rambo kawa Mkorea.
Kitu na box. Bo, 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 kitu na box. Bo, bo, kitu na box. Bo, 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 kitu na box. Bo, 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 kitu na box.
Ujue kwako sina kasiri,
Bo, bo, kitu na box.
ujue kwako sina kasiri,
Bo, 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 kitu na box.
ujue kwako sina kasiri.
Bo, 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 bo.
Yeah man, anaitwa DJ XYZ on the 1 and 2, kitu na boxi na mashup na Moti bana kutokea kwa mshikaji kutokea pande za Lagos, Nigeria, anaitwa Olamide. Bana, kitu na boxi imekaa au vipi eh? Pongezi pia kwa Dr. Ima Biti Kali, unajua biti fulani kama Zahaba hivi. Yaani producer ambaye anakuvutia kwenye issues za muziki bongo ni producer gani?
Of course uko sawa kwa sababu ili ufanye kitu kizuri lazima unakuwa una mtu ambaye una mentor.
Mentor au role model?
Yeah, kwa hiyo of course namkubali sana Brother Kimambo sana.
Kimambo on the beat.
Yeah, namkubali sana.
Jamaa akawa nominated pia kwenye tuzo za nini Afrima for real.
Yeah.
Mpigie kura sasa kama unamkubali.
Yeah, nishapiga kitabu.
Achukue tuzo ile ije bongo.
Yeah.
By the way, kitu na boxi tumeisikia. Kwa nini wasanii wengi sasa hivi wa Bongo Flava yani tumekuwa tuna base sana kwenye mapenzi. Yani msanii yoyote wa Bongo Flava wa kuimba akija hapa, mimi natabiri tu ngoma itakuwa ya mapenzi sana. Mapenzi yamerun dunia, what's popping? Nini shida vijana?
Hakuna shida, lakini tunawapa watu kitu ambacho wanakitaka wao. Unajua tunaangalia industry ya muziki inahitaji nini. Kwa hiyo ukisema wewe ulete kitu kingine utakaa nacho chumbani. Kwa hiyo tunaleta kitu ambacho wanahitaji watu kukisikiliza.
Au vipi eh?
Yeah.
Kwa hiyo right now watu bana, ngoma ambazo wanapenda kuishi nazo ndo hizi. Kwa hiyo wasanii wanaishi nazo hivyo hivyo na raia kitaa wanakubali. By the way, sio mbaya, unaweza ukaisupport ngoma pia. Inapatikana kwenye platform gani?
Kwa sasa hivi bado sijapandisha platform yoyote, ila ile nyingine ndo tayari ipo kwenye platform.
Au vipi? Lakini unaweza ukacheki na wewe pia kupitia social networks.
Instagram ni kama SunQ. Pia nipo Facebook SunQTZ, lakini pia baadaye naweza nikawapa namba za simu WhatsApp, lakini pia namiliki blog ya Kidboy Media. Kwa hiyo ukiandika Kidboy Media unaweza ukanipata kule, namba zangu za simu ziko kule.
Au vipi? Manuel Chazi kutokea Bugando anasema nawataka wakaze watatusua. Lakini bile Kwezi kutokea Fulunguti ya Nyashinge anasema kitu na boxi inatisha kaka. Kamaliza tu kwa kusema hivyo. By the way, track ya pili ambayo tunaenda kuisikiliza
Na swali ndugu mtangazaji.
Swali moja kutokea kwa DJ XYZ.
Yani una yani Kidboy ile Kidboy yenyewe kabisa ndio Kidboy.
Kid Boy, Kid Boy. Acha ile Kid Boy.
Sio Kidboy, Kidboy.
Ni Kid Boy.
Wewe ndo founder.
Founder mimi mwenyewe.
Na wewe ndo
Yaani mwenyewe nimetengeneza, nimecreate, nimefanya blog designing, yani kila kitu kilichoko pale nimefanya mwenyewe.
kwa hiyo pia ni kipaji kingine unaweza kuwa ni mtu wa kudesign blog.
Ya pia tunafanya hiyo kazi. Ndio.
Kwa hiyo jamaa anafanya.